Hey guys, I'm here for the reaction of Kenyans regarding to Alicia Kanini videos, yani video za gono, video chafu chafu zenye Alicia Kanini aliachilia. Guys, kama humjaona hizo video guys, niliwaambia hizo video tunazieka kule, tunaekanga video chafu. Siwezi taja hiyo jina hapa cause YouTube wata pull down hii video ama wa delete channel yangu, but mahali tu unajua tu video chafu chafu zinaweza kuwa around at Passive TV, utaenda uone hizo video. Yani ni video chafu chafu. Video za kwanza zenye Alicia aliachilia guys, kidogo tu ni wa explain cause I'm here so that we can see the reaction of Kenyans, venye wa Kenya wame react. So video ya kwanza zenye, yani kitu yenye ilinistua, it was just a normal video cause watu huwa wanakulana, but kitu yenye ilinistua ni venye huu msichana alikuwa ana meza hiyo boro, yani nakuambia alikuwa anaekwa kwa mdomo mpaka mimi mwenyewe nasikia kama naweza tapika. Yo, yani haikunistua sana, it was just normal. But video za pili guys, yani zilinipata with a very very big shock, nikashindwa where do we live, tuko in which world? So hiyo video sasa ni video yenye anajirusha, yani anakuja mkono like gumi yote anairusha kwa kuma, huku mwanaume akimtomba kwa mdomo. Guys, it's oh my god, oh my god. Hey, sijui kama umeona hizo video. Yeah, but guys, yani hiyo ilinistua. Haya, video ingine tena ilinistua yake ya huyu Alicia Kanini ni ile unaona hizi kucha zake venye zinatoshana. Hizo kucha anazichukua anazirusha ndani ya mkudu guys, na nakuambia hiyo shimo ya mkudu guys, unaweza angalia ukamuona ukaona tumbo ndani. It's very very wide. It's very very wide, I say. We guys, sitaki kuongea sana cause I'm here so that we can see the comments about or the reaction about Kenyans. Yeah, but pia alinistua kuona like akiweka hizo dildos kwa mkundu guys, na ni madildos makubwa, yani zinatoshea. We guys, acheni nisiongee sana, endeni muone hizo video and you'll come here to comment. Acheni tuone venye Wakenya wanasema cause you know Kenyans, you know Kenyans. Kuna mmoja hapa anasema please release ingine kindly, please, we are begging. Aha, huyu anamuuliza aachilie ingine. Ha, mwingine akasema but damn you are pretty glorious, glorious. Aha, mwingine anamwambia next time meza fruits please, fruits, yeah. Ha, alafu tena kuna huyu mwingine anamwambia more videos please, you gained a followers after watching the video. Oh my god, oh my god. Na huyu ni mwanamke anasema hivyo. I have a question, lakini bora unalipa bills. Salute. Mwanamke mwingine. Mwingine amesema mi hata uingishe mguu, I'm still your fan. Ati hata kama uingize mguu, I'm still your fan. I'm amused with how as petite can do wonders. Aha, huyu anauliza, aka kasichana Kenya ni ka petite. Hey, kanaweza fanya mambo kama haya. Aha, aha. Mwingine naye hapa anasema the love I had for the petite. Oh my god. Hey, hey. Imekojorewa na haka, ogopa. Huyu anasema ati love yenye anakuanga nayo kwa wasichana wenye wako, you know, those petite girls, imekojolewa na Alicia Kanini. I have a question. Is this the person video yake ililink? Yeah, she's the one. She's the one. Alicia Kanini. Mwingine anasema I need this kind of courage. We ogopa watu wakonde. Ogopa watu wakonde. Kuna mwingine naye hapa anasema ati gumi dedri dedri. Hey, kurusha kurusha. Mwingine anasema I thought nails are prohibited. We, hey, huyu anasema anafikiria hizi nails they are prohibited kurushwa huko cause guys, huyu msichana unasikia venye anarusha ngumi huko. Nails zenyewe nitawaekea hapa muone hizo nails. Nails zenyewe nakuambia ni refu pana, yani mpaka tu unamhurumia.
Unashindwa kwani huko tumbo yake ni nini iko huko? Si nyama. What is there inside? Aha. Mwingine anasema continue uniting us. That's how friends are made. Hey, hey, endelea tu kutuunite. Meza Ruto na government yake. Meza Ruto na government yake. Oh my goodness. Mwingine na yeye hapa anasema sorry true but really talking that pipe. Taking that pipe. Wow, go on girl, waiting for other episodes. Not again. Wema discontinue. Mwingine anasema of course I am reading all your comment. Huyu anasoma comment zote. Sisterhood is proud of you. Fanya ile yenye ilienda viral. Ngumi dedri dedri. Hey, jamani, jamani, ngumi ni dedri dedri. Lakini guys, huyu msichana yani anastua. How can she do that? Guys, hata kama ni kucheza hizo, sijui alisema hizo mapono. Hata kama ni kucheza hizo vitu. Yani huyu msichana kwani hana huruma na mwili yake? 'Cause let me tell you, hizo kucha. Yani ngumi, just imagine ngumi inaingia hapo. Huko anajidinya nayo. Na huku kwa mdomo kuna mwanaume anamdinya kwa mdomo. She's just crazy. She's just crazy. Casto dedre dedre, hizi si zetu. Haina comeback. We, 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 we. Lakini huyu msichana yani amestua watu. This girl. Huyu msichana amestua watu. 'Cause mimi mwenyewe sijaiona kitu kama hiyo. Sijaiona kitu kama hiyo. Hebu tusikie huyu yenye anasema. Huyu anapiga nduru. Ate Hiyo hapana, hiyo hapana. Hey, hizi video. I watched the video aki. Mate ilinidondoka. Those ladies on street aki. Barikiweni. Kanini was about to kill me. We, we, we. Huyu I think hakuwa ameona hizo video zingine. Huyu I think hajaona hiyo ya ngumi. We. Kaidre, I'm ready to buy for anyone who will said. Wakenya, they are very, very ready to buy. Just from watching, I'm traumatized. I don't regret having Telegram app. Mwingine amesema, si mnipe connection bwana. Kuna watu hata bado hawana connection. I'm from watching the video. We, mkono yote ndani. Mwingine anasema, I regret watching it. Ni kama sina connection. Ukitoka TikTok from 3 minutes unapata syllabus imeisha. Tell me everything. See, I'm coming back. Muni connect pia. Again. Oh my God. Oh my God. Huyu msichana nakwambia, huyu msichana ameconnect wa Kenya. Ameconnect kila mahali watu. Mwingine huyu anasema ati ni classmate wake. Jamani. The way anaimeza acha tu. Edgar TV. Aha. Huyu anasema mahali iko. Guys, sitaki kutaja hiyo jina cause nikitaja hii nini yangu itadeletiwa cause already nimeitaja. Mnaweza enda muangalie at Passive TV ziko huko. Nakwambia guys, mnasikia watu wengine wakisema they are traumatized. Yaani hizo video nakwambia sio mchezo, sio mchezo. It's not a joke. We wacha tu jamani, ako na kwanju and dem ati ana squat like hakuna kesho. We thank not me getting here after seeing the video. My road, my road. Ooh. Ooh. Hey. Oh, Jesus Christ. Come. Oi. Mwingine anasema I come learning back to see the innocent face on TikTok. Hadi anakuja Anakuja kuona nini, na mwingine amesema gumi dedre dedre, I just uninstalled. Ah, huyo hata ametoa hiyo app, amesema sitaki tena. Kwanza hapo kwa presence of white. Guys, huyu msichana guys, sikuna video ingine alikuwa anadinywa watu wangu, alikuwa anatoa yani manini huko za white. Yani ni kama liquid imewekwa huko ndani. But guys, nilisikia akisema ati kuna zile lubricant huwa anatumia ndio kama kitu kama gumi inaingia. Alisema hivyo alikuwa live. But let me tell you guys, Wakenya wako na mambo kuhusu Wakenya. Someone's future wife. Huyo ni bibi ya mtu mtarajiwa. Mastailo tulisema ni deadly deadly. In fact that she is 21, I feel worried having a girl child aki oye. But yo, who's the guy? Juu hata kama yeye hajari hata. Guys, pia mimi nashindwa this jamaa mwenye wako na Alicia. Yani yeye hastuki kuona mambo yenye anafanya. Guy. Yani hata hawezi guy. Hadi lollipop siwezi meza. Huyo anasema hadi lollipop hawezi meza hivyo. Being a woman is not easy. Walai, Mungu wangu. But hii yake ni it's too much. It's craziness. She's mentally sick, I think. Aki, umeniweza warai. Is this Kenya? Huku ni Kenya ama ni wapi? Mkono plus makucha yote ndani. Mkono plus makucha yote ndani, watu wangu. Fia watu guy. Ndio maana wanasemanga hutu tu vitu tukonde. Tumebeba shimo za wanasemanga ni mtaro. Gumi ni jamo. Uwe. Hiyo mdomo kuna kitu inatuambia. Ni kama anatoa mchanga kwa shimo. Guy, oh my God. Yeah, guys, by the way, hata ndio amejua. Huyu msichana ni kama alikuwa anatoa mchanga kwa shimo. Guy, yani anarusha hivi, yani guy, oh my goodness. Ni kama anachimba ndani. Ya kuweka post ya stima. Oh my goodness. Dem ako fine, she's happy. Yeah, kuna watu wanamsupport guy. Woi, hata sijafikisha 20 years, hajafikisha 20 years, ako 21. Mkono yote makucha kama panga. Yani mkono yote guys. Yani oh, that thing is crazy. That thing is crazy guys. Nimeona hiyo video, we sisemi kitu. Wapi connection? Hata mnaboesha kila hey, kuna watu bado hawana connection. Hey, kama una connection mtu wangu, si nimewaambia. Endeni muangalie huko. Mambo ni mengi wakati ni mchache. Si ni dunia imeisha jamani. What was that aki? Mimi hata si ndugu yake lakini nahisi moyo unaudia, miguu unadudia. Wasichana ni nini mnafanya behind the doors? Na mabaya zaidi mnajirecord. Woi, nimeanza kuogopa madem petita. Hey, ako kasichana lakini hizo video za kwanza watu wangu. Acheni tu ni comment kwa hizo video za kwanza. Hizo video za kwanza nakuambia huu msichana yani alikuwa amezikwenda. Guys, mkisikiza video yangu ya kwanza. Video yangu ya kwanza nilikuwa nimeambia watu muende mchukue hapo notes. Cause nakuambia, hey, huyo akapatana na bwana yako. Huyo akapatana na bwana yako. Nakuambia tu utamkosa. Utakosa huo bwana yako cause guys, huo msichana yani mastyle zenye ako nazo nakwambia alikuwa ni hii inaitangwa dog style, lakini alikuwa ana ride hiyo kitu. Acha tu. Acha tu guys, acheni nisicomment sana but huyu msichana mimi amenistua. Sikuwa nafikiria to that extent. Sikuwa nafikiria, sijai fikiria kuna Mkenya mwenye anaweza fanya mambo kama hayo. We, anyway guys, acheni tuache Alicia, acheni afanye kazi. Cause nilisikia akisema you know, She earns through that. Anaulizwa, "How much money do you have?" Anasema, "I have enough." Akona enough. We anaitwa Alicia Kanini. Alicia Kanini. So guys, kuweni na wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love. Kindly subscribe, nawapenda.